Asanteni sana wanabunge la mwananchi wa Jacaranda pamoja na viongozi wote na wana media. Imefika wakati kama kuna Mluya yoyote anaamini ya kwamba kuna siku Mudavadi atakuwa president, huyu ni ndoto ya mchana ndugu yangu. Na kama kuna mtu anaamini katika Kenya yetu ati Bwana Rigathi Gachagua Angel Gabriel ataenda kukuwa Kingpin Mount Kenya, huyo pia anaota mchana. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la mwananchi bunge la Jacaranda. Nataka kusema hivi, mahali imefika, mimi nataka kuongea kuhusu chama changu ya Jubilee, ya kwamba kuna cartel moja ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Kuna gaidi moja ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Jeremiah ni cartel. Jeremiah ni bure kama ngozi ya punda. Jeremiah ni bure, tena ni bure kama ngozi ya punda. Punda ukichinja hakuna mahali utapeleka ngozi yake. Ndio kama Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni moja huyu ati leo ameita wanahabari na watu tano wati msimama nyuma yake, ati anaongea kuhusu chama. Angalia kwanza, ingia kwenye internet, angalia page ya KBC, uangalie Kanini Kega kule Mombasani, ndio nakwambia wewe ni bure kama ngozi ya punda katika chama chetu cha Jubilee. Bure kabisa, bure kama ngozi ya punda. Ukiangalia wale vijana Kanini Kega alikuwa na Mombasa, itakutia aibu. Na ishara tosha, wewe ni cartel, wewe ni jambazi, hauna faida. Badala ulete faida katika chama cha Jubilee, unazidi kufililisha chama. Bwana Jeremiah, chuma chako ni Maina Njenga. Chuma chako ni Maina Njenga, anakuja kuchukua nafasi yako. Chuma chako Bwana Jeremiah Kioni na viligozo zako ambao umefuatana nayo kwa Jubilee, ambao mnakula kuna faida mnaleta kwa chama, ni Bwana Mark Makarina. Makarina na Maina Njenga wametosha kutawala katika nyumba ya Jubilee. Watatu ni Mark Mwenje. Hatuwezi kukua mtu ambaye anajiita General Secretary wa chama cha Jubilee na maslahi yake ni kama kuku ambaye anaturushiwa mahindi. Nimefanya uchunguzi ya kutosha, nimejua ya kwamba Jeremiah Kioni ameungana na William Ruto kumaliza chama cha Jubilee. Hiyo ni ukweli ya mambo, Bwana Rais Uhuru Kenyatta. Chama chako Jeremiah Kioni ameshikana mikono na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua kumaliza chama cha Uhuru Kenyatta Central Kenya. Anajifanya yeye ni rafiki ya Uhuru Kenyatta, kumbe ni jambazi sugu ndani ya chama. Jeremiah Kioni, wewe ni bure kama ngozi ya punda. Hauna faida kwa Uhuru Kenyatta. Hauna faida kwa ndani ya Jubilee. Hauna faida mahali popote. Hauna ladha hata kidogo. Hauna ladha yoyote katika chama cha Jubilee. Hauna ladha na hauna faida hata kidogo. Mtu mmoja Kanini Kega alimshtua siku moja, ikabidi apigie party leader kuja kumsaidia. Kanini Kega ilimshtua tu siku moja, ikabidi Uhuru Kenyatta atoke mahali alikuwa anaburudika akakuja kumsaidia. Alafu huyo unataka kusema ati Jeremiah Kioni ati General Secretary. Wewe ni bure kama ngozi ya punda ndani ya Jubilee. Hauna faida. Hauna faida lolote Jeremiah Kioni. Angalia internet, uangalie leo Kanini Kega Mombasani na vijana wake. Wewe hauna hata Mombasa. Hauna yoyote. Hauna vijana. Wewe ni useless. Tumbo kubwa kama kupe. Chama inakufa na bado unakwamilia kama kupe ambayo imechinjwa ng'ombe na bado imekwama kwa ngozi. Hauna faida lolote kwa chama cha Jubilee. Ulichukua Jubilee kama wabunge wako ndani. Leo Jubilee wabunge wote wamehama. Leo Jubilee moja imebaki bila faida. Kama wewe ni mwanaume Jeremiah Kioni, ita rally kule Central kwenu. Ita rally hata kwenye mtaa unatoka. Hata huwezi fikisha hata watu 100. Maina Njenga akiita rally itakuwa zaidi ya watu 500,000. Wewe ukiita rally hata upewe pesa ngapi, huwezi fikisha watu 100. Wewe ni bure kama ngozi ya punda katika chama cha Jubilee. Weka kwa akili yako. Hatuwezi kuwa tunafuata chama na mtu mwingine ameweka maslahi yake na tumbo yake. Mr. Jeremiah Kioni, Sisi kama vijana wa chama cha Jubilee, sisi kama vijana wa Uhuru Kenyatta, hiyo chama sio yako. Hiyo chama ni ya Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Hiyo chama tutakubali ya kwamba chama yetu inakufa kwa sababu masuala yako binafsi. Hiyo chama nitadefend hadi ile siku Uhuru Kenyatta niambia tosha kijana wangu. Lakini mtu bure kama ngozi ya punda Jeremiah Kioni hawezi kuniambia chochote katika chama. Wewe ni useless. Hauna faida. Na kama kuna faida Jeremiah Kioni, naomba uniitie mkutano wa Jubilee hapa Githurai nione vile itajaa. Alafu Maina Njenga ajaribu tu kupita mtaa mahali huko uone vile watu watajaa. Tofauti ya Maina Njenga na Jeremiah Kioni kama usiku na mchana. Katelu moja ameshikana na Mr. William Ruto kumaliza Jubilee. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ukweli ya mambo ya kwamba chama chetu Bwana Uhuru Kenyatta, huyu Katel Jeremiah Kioni anapeana kwa Mr. William Ruto na Gachagua. Bwana Mark Makarina, ninakuomba, uko na uwezo, uko na nguvu, shika mkono wa Maina Njenga, shika mkono wa Mark Mwenje, tukomboe chama katika minyororo ya mkono ya huyu Katel Jambasi Jeremiah Kioni, bure kama ngozi ya punda. Enough is enough, Bwana Jeremiah Kioni. Enough. Hiyo chama sio yako, sio ya wazazi wako, ni chama ni ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akiniambia left nitasikia. Hiyo chama sio yako. Na mtu ambaye anasema ya kwamba ati Wakikuyu bomolee nyumba ni mtu useless kama ngozi, kama matiti ya mwanaume. Mtu useless. Kama kwenu nyinyi maskini, utakufa maskini. Ati unasema nyumba ya mtu ibomolewe, ati ilinunua 30,000. Wewe kwa nini babu yako hakukuja kununua na 200,000? Bure kabisa. Hata una waya ya baskeli. Alafu unasema Mkikuyu abomolewe nyumba. Ndugu yangu, heshima ni kitu ya maana. Wakikuyu ni wanadamu kama sisi. Lazima mali yao tutawatetea. Wewe unasema na unaishi nyumba ya Mkikuyu, baba yako hata hana hata waya baskeli. Na unaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Unasema ibomolewe. Ibomolewe na hata kwenu, hata kuna waya baskeli. Lazima tuheshimu Wakikuyu. Wakati hiyo shamba ilikuwa inanunuliwa 30,000, wao walikuwa wanakunywa pesa yao kwa bar na malaya. Mkikuyu alikuwa ana invest kwa shamba yake akinunua. Yeye alikuwa ana invest kwa mama na kwa pombe. Akiona Mkikuyu amejenga anasema kusema Mkikuyu ni mwizi. Kama ni mwizi wewe uibe pia ukuwe na plot. Tutalinda mali ya Mkenya yote. Aidha wewe ni Kikuyu, wewe ni Mkalenjin, wewe ni kabila lote, uko na haki ya kuishi hii Kenya na kulinda mali yako. Ya mwisho, wale marafiki zangu wanasema tu William Ruto sijui ya kuchaguliwa halali. Endelea kuona ndugu yangu. Mulisema kwa serikali ya Uhuru Kenyatta akamaliza 10. William Ruto amekuja bado unasema oh, si hajachaguliwa kwa halali. Endelea kuota. Ndiposa nimesema yule mtu atatusaidia ni Dr. Maina Njenga. 2027 ndio dawa ya William Ruto. Moto ya kuwatia mbali, moto ya Gachagua, moto ya Mount Kenya ni Dr. Maina Njenga. So Muluya yoyote, Mjaluo, muende kujipanga. Bado mtaona hii kiti ya president katika lango la 18. Mtangoja sana.